Jeshi la polisi linalowashikilia watu watatu kwa tuhuma za kuvamia kituo cha polisi Dutumi, tarafa ya Bwakila, wilayani Morogoro, kwa lengo la kuwaokoa wenzao wanne waliokuwa wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba mifugo. Taarifa ya mwanahabari wetu Jimmy Mengele aliyepo Morogoro inafafanua.
Akiongea na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Grifton Mushi, amesema baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kuiba mifugo, ndipo wanakijiji zaidi ya 30 walijikusanya na kwenda kuwakomboa wenzao waliokamatwa na kuanza kuvunja mlango wa mbele wa kituo na mlango wa mkuu wa kituo. Hata hivyo, watuhumiwa wao walikuwa wameshahamishwa kutoka katika kituo hicho.
Walivunja mlango wa kituo pamoja na mlango wa OCS ili kuwakomboa wenzao, na polisi katika kuhami kituo walitumia mabomu ya machozi na risasi za moto pamoja na za baridi ili kutawanya kundi hilo la watu.
Awali akiongea kwa njia ya simu kutoka Dutumi, umbali wa zaidi ya kilomita 100 kutoka Morogoro mjini, wanakijiji hao wamelalamikia jeshi la polisi kubadilisha kesi ya msingi kutoka kuliwa kwa mazao ya mashambani, ambapo walidai walikamata mifugo na kupeleka kwa afisa mtendaji, lakini baadaye mkulima aliyeliwa mazao yao akakamatwa na polisi kwa kosa la kuiba mifugo. Ndipo wanakijiji walipoenda kuwekea dhamana, lakini wakashangaa jeshi la polisi kutumia silaha za moto kuwazuia kufika kituoni hapo na kujeruhi watu wanne.
Uongozi, mtendaji kata, diwani wakatupita njiani, wao na mapikipiki wakawa wametangulia kule kituoni, na kweli tunafika kule tunakuta reflector zimepigwa nje ya kituo kuonesha kwamba hapo haruhusiwi mtu wote kupika. Wale mabwana wakasimama kwenye bendera yao, hao wanaitwa maskari hao na bunduki yao, wakaanza kupiga risasi za juu. Kutokana na jaziba vijana waliokuwa nazo, hawajaogopa kwa sababu wanaona uongozi wao wote uko pale, wakaenda kwa sababu wale hawajaenda kishari, hawajabeba kitu chochote, wameenda mikono mitupu, wakiwa wameshusha karatasi yao. Ikabidi askari mmoja akaingia ndani, akatoka na risasi za moto, akaanza kupiga watu. Mtu mmoja akapigwa risasi kama nne hivi za begani na mgongoni huku, kwa sababu tu yule bwana alikuwa mbali, lakini asingekuwa mbali, na maana kwamba risasi zile zingemsababishia kifo.
Wakati huo huo, katika tukio lingine, kitongoji cha Mzizi, kijiji cha Maseyu, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kuchoma vibanda vinne na vifaa vya uchimbaji madini, mali ya mwekezaji wa kijiji hicho, na kumjeruhi mwekezaji huyo kwa madai ya kutumia sumu za kemikali kusafishia madini.
Miaka 48, Mchaga, mfanyabiashara na mkazi wa Maseyu, walimvamia Ayubu Bishangazi Ngimbwa, miaka 61, Mhaya, ni mfanyabiashara mkazi wa Kihonda ambaye ni mchimbaji wa madini na kuteketeza vibanda vinne vilivyokuwa na vifaa mbalimbali vya uchimbaji wa madini kwenye shamba lake.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.